Nisikilize. Hapa mimi ndipo nilipoiokota hii laptop.
Wapi?
Hapa.
Hapa? Kaka, mbona sehemu nyeupe hivyo uogope kuokota kitu kama hiko?
Hiyo imeshatokea tena. Alafu sikiliza. Hapa akijatuleta iko. Tufanye kilichotuleta.
Sawa. Haya, lakini kaka sio muoga. Wewe njia panda kama hiyo unaokota kitu kama hiko hapa. Umeokota na begi?
Begi la kwangu hili.
Leo nimeamua kuirekodi hii video kwa sababu kuna kitu kinachoendelea humu ndani alafu mimi sikijui. Jana nimelala, nimesikia mtu ananiita jina langu na huu mtaa mimi ni mgeni. Mmesikia? Mmesikia wenyewe?
I don't want peace. I want problems always.
Hamna mtu. Tunaendelea, sawa? Jamani, kuna message imeingia katika simu yangu. Huyu mtu kanambia usifungue mlango, kuna mtu yuko nje. Sijajua alinitumia hii message ni nani na huyu aliyekuwepo nje ni nani. Sasa na hii namba haina jina, maana yake ni sijaisave.
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku.
Namjua huyu shehe, namjua vizuri. Ana ndevu nyingi huyu, namjua, huyu namjua, si mnene kidogo, namjua huyu, ana ndevu nyingi, namjua.
Jamani, nasikia ukuta unagongwa na sijui anayegonga ni nani. Na hii tabia sio leo, kila siku lazima humu ndani niweze kuona maruweruwe. Sasa leo nimeamua liwalo na liwe, kinachotokea humu ndani kama kinaonekana kwa macho ya kawaida nataka nikione, na kama kionekana kwa macho ya kawaida basi nataka mkione kupitia kamera.
Ndugu zanguni, mmeona vizuri? Kiukweli nimefanikiwa kutoka nje. Katika siku ambayo nimetoka salama, sijakutana na shida yoyote, ni leo. Nimetoka nje, nimeona kabisa hamna shida yoyote. Lakini nimeona huu mwanga ambao uliokuwepo pale mlangoni. Sijajua huu mwanga umesababishwa na kitu gani. Nikitaka kuitoka tu unatokea mwanga, nikitaka kuingia unatokea mwanga, na nikiingia kidogo tu hali ya hewa inakuwa kawaida kama mlivyoweza kuona. Sijajua sasa nje kupoje. Japo nimetoka nimeona kupo salama, lakini nataka nichukue mashine au nichukue PC mwende na nyinyi mkashuhudie nje kama kutakuwa kuna malueluwe yoyote ambayo nilokutana nayo mimi kipindi cha nyuma. Leo nataka nimwambie kabisa. Leo nataka tushuhudie wote kwa pamoja maluelue ninayokutana nayo humu ndani. Twendeni nje. Nikimaliza najiandaa naenda kazini. Kila hatua ninayoifanya nimepanga niwaambie au nimepanga niwaonyeshe. Nitajiandaa na nitaonyesha maluelue ninayokutana nayo mimi humu kila siku. Imefikia hatua mpaka nimeyazoea. Najua si kitu cha rahisi sana kuzoea ama, lakini hamwezi amini. Twendeni nje. Taa bado inagoma. Angalieni. Umeona? Wenyewe taa bado inagoma. Tunatoka nje. Jamani, mnasikia kelele hizo nje? Na taa bado imegoma kuwaka. Tulieni. Tulieni. Ndugu zangu, tunatoka nje sasa. Ndugu zangu, mimi bwana, mimi nafanya kazi Kariakoo.
Kisheria inahitajika mimi hapa niamke saa 12, saa 1. Sawa, nimechelewa sana, nijiandae kwenda kazini. Lakini kila ikifika saa 2 au saa 1 na saa 12 lazima nikutane na hivi vibweka ambavyo mnavyoviona humu ndani na hizi sauti mnazozisikia.
Kumbuka matukio yaliyokutokea humu ndani kwenye ndoto?
Ndio, nakumbuka.
Anayefariki namjua, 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 si mbele kidogo, namjua, namjua, namjua. Maloloso.
Maloloso, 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 naomba msaada, naomba msaada, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Wewe ni nani? Na umefuata nini humu ndani kwangu? Mimi ni wewe na wewe ni mimi. Mbona umefanana na mimi? Inahitajika uondoke. Haupaswi kuishi humu ndani. Hiki chumba kina historia ndefu sana. Hatuhitaji mwanadamu kama wewe uwepo katika hiki chumba. Ondoka. Ndugu zangu, mnaona vizuri? Kiukweli nimefanikiwa kutoka nje. Katika siku ambayo nimetoka salama, sijakutana na shida yoyote, ni leo. Nimetoka nje, nimeona kabisa hamna shida yoyote, lakini nimeona huu mwanga ambao uliokuwepo pale mlangoni. Sijajua huu mwanga umesababishwa na kitu gani. Nikitaka kuitoka tu unatokea mwanga.
Jamani, mimi nimechoka. Kama kuna kitu nimewakosea, ni bora muniambie tu kuliko kunifanyia vibweka kama hivi. Maana najiona mimi mwenyewe tena tumefanana fanana. Mimi nimechoka. Kama kuna chochote kile nimekifanya, labda nimewakosea humu ndani, basi naomba munisamehe. Sasa nyinyi ni wakina nani? Na kitu gani mnachokitaka kutoka kwangu? Maana mnakuja kwa njia tofauti tofauti, lengo la kunitisha. Sasa si bora mniue tu ili nijue kitu kimoja kuliko kunipa adhabu. Nakosa usingizi, vile vile nashindwa kwenda hata kazini. Mlango mmenifungia. Jamani, huu si uonevu kabisa huu? Mjitokeze tuonane na tuzungumze. Kama kuna shida yoyote muniambie, kuliko kuniadhibu kama hivi.
Jamani, mmeona wameniletea hiki kidude, sikijui ni nini, wameniwekea kwenye kochi. Sasa hii ni nini na ina kazi gani humu ndani kwangu? Sasa jamani, mbona mmenivesha nguo nyeusi wakati mwanzo sikuvaa suruali hii? Na hii suruali ni ya nani?
Nuia unachokitaka huo, ongea unachokitaka.
Sawa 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 sawa.
Iko kidude cha mkononi kitoe.
Sawa, nimuelewa, nimuelewa.
Shika mikono miwili, ishike kwa mikono miwili.
Tayari nimeshamaliza. Sasa nitakunywaje jamani? Mimi siwezi kunywa.
Maloloso, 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 naomba msaada, naomba msaada, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nataka damu, nataka damu, msaada, msaada.
Baba, mmeniambia ninywe dawa, nimekunywa, mnaniambia nini?
Mlango wa majini, mlango wa majini, chumba kimoja, mlango mmoja. Nafanya nini? Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku.
Vipi wewe?
Nimeota ndoto mbaya.
Umeota ndoto ya kutisha? Hebu pumzika, sawa? Kesho tutazungumza kuhusu hiyo ndoto yako.
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku.
Mpende mwenzio kama nafsi yako. Kuokota okota nako haramu. Vita kukosti. Ukiona mazuizi na kuzidisha, hebu mrudishie mwenye yake. Na kusi. Ile kuokota wasi zambi. Ile wizi zambi. Kurudisha begani. Upakumbuke ulipo okota pale. Basi paka tubarudishe na jembe langu babu yako inalipeleka. Tuliokota hapa tunataka mazuizue. Tusema tatizo kwenye kichwa mjukuu wangu hana raha. Ni jembe na shindwa naenda shambani mjukuu wangu mbona babu hivi? Twende virudishe vitu hivi. Wewe watu wameokota shanga, anataka kumpelekea mke wake, ikaanza ndona ndona. Wakaokota dhahabu ya shaba ikaanza kidole kukunjika. Unaona kukunjika. Sikuokota. Kuokota nako kuzuri, lakini kuokota nako nako kubaya. Mungu anatupa vitu vile kwa neno la kumtega mtu. Binadamu tufanana nywele, si akili. Yamemshinda fana weke hapa. Ukija wewe nyako pale bega ngumu kumeza wewe. Ndio hii hangaike nayo yeni.
Huyu chizi leo ameamka na mavazi ya kisasa. Leo kaamka na mavazi haya, kesho ataamka na mavazi yale. Jamani.
Mnapocheka leo ndivyo mtakapolia kesho kwa kukosa hekima. Ukijiona una kasoro, ujue hiyo ndo kasoro yako.
Yaani wewe unajifanya kila siku na misemo mipya. Kama ungekuwa una akili timamu kweli, usingeishi mtaani, ungekuwa na kwako.
Hata samaki akiwa nje ya maji huonekana hana maana, lakini akiwa ndani ya bahari kila mtu humheshimu.
Hivi wewe mbona hupendi kuoga? Yaani kila siku mifimbo, sijui mishuka hiyo. He! Makubwa.
Ili mjifunze kuwa macho binadamu huona nje, lakini moyo wa hekima huona ndani.
Ah, shemeji huyo.
Habari yako?
Ah, safi, kwema.
Kwema tu, vipi hali?
Ah, hapa safi.
Naona huu tena ulikuwa mguu wa kutoka.
Ya, nataka niende kwenye harakati zangu kwanza.
Samani, huu mguu ulikuwa ni wa kwako shemeji.
Ndio.
Na mazungumzo nahitaji kuzungumza na wewe.
Ah, sawa basi. Niambie.
Mimi kuna biashara nimekuja nayo. Na nimefikiri hii biashara wewe ndio unaweza ukanisaidia kupata wateja. Kutokana wewe ni mwenyeji sana huu mtaa. Na sitoshe zaidi una vijana wenzako unawafahamu. Umeona hii?
Ya.
Hii ni laptop. Mimi ndugu yangu nina shida. Mlamu wewe ndio wa kunisaidia.
Na shida yangu hiyo laptop niweze kupata 150,000 tu.
Shemeji. Laptop hizi bado mpya kabisa ndugu yangu. Sasa 150,000 unauza 150,000, si hasara kwako.
Hamna mlamu, shida. Wewe mwenyewe unaelewa dada yako wakati anaopitia sasa hivi. Pesa inahitajika iwe kipaumbele kuliko vitu vyote. Kwa hiyo na shida, sio kama anapenda kuuza kwa bei hiyo.
Basi sawa.
Ah, samani. Naomba kidogo nikazungumze na simu. Halo mke wangu.
Halo mume wangu. Vipi, ulifanikiwa kufika salama?
Nilifanikiwa kufika salama mke wangu. Lakini ndo muda huu nimefika.
Ulipata na nini toka muda wote huo jamani?
Ah, mke wangu, kama unavyoelewa kuna changamoto ilinitokea.
Pole sana mume wangu. Lakini nikwambie kitu mume wangu. Usithubutu kumpa laptop shemeji yako.
Sawa. Mimi mwenyewe naelewa mke wangu na siwezi kufanya hiko kitu. Nimekuelewa vizuri tu.
Basi nashukuru kama umenielewa mume wangu. Pole sana.
Ah, baadaye tutazungumza zaidi nikifika nyumbani.
Haya, sawa.
Ah, Mlamu.
Ndio.
Haya, nakusikiliza.
Cha kusaidia hapa sasa hivi mimi hela sina. Na ukizingatia kabisa muda umeenda sana. Labda tu nikuombe kwa kesho ili nizungushe hii biashara kwa rafiki yangu hata mmoja au wawili, na imani ataichukua. Kwa hiyo hela uliyotaja ni nyepesi sana.
Hamna shida shemeji.
Sawa.
Na ndio maana mimi nimekuletea wewe na sitegemei uniangushe. Mimi nina shida, hakikisha hiyo mashine unamuuzia huyo mtu.
Tuombe Mungu.
Haya, mimi naenda basi shemeji.
Basi sawa. Msalimie sana dadangu huko unapoenda.
Asante kwa chakula chako kitamu.
Ni wajibu wangu kukupikia chakula kitamu mpenzi wangu. Usijali.
Sasa na mazingira tunakutania ujue sio salama kabisa. Na unajua upo vipi?
Usijali mami. Ipo siku tutakutana tu sehemu nzuri. Sawa bebe.
Na mimi naamini.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Sema nini sasa? Nitaongea kwenye simu.
Basi sawa, poa. Baadaye.
Unajua tuna sehemu sio rafiki. Hapo hapo.
Ukila vya wizi tumbo ushiba, lakini roho hukosa amani.
Ah, wewe tena. Siku hizi watu wanaiba babu.
Ndio maana dunia imejaa machozi.
Sasa mbona una demu?
Afadhali nilale na njaa kuliko kulala na laana.
Kwaje ndugu yangu?
Sawa vipi kaka?
Kama kaa.
Kama sawa.
Umenitoa wangu ndugu yangu.
Ah, unajua sisi vijana bwana.
Ah, kweli. Kuna mishe gani tena?
Ah, nimekuita hapa ndugu yangu, kuna mali hapa inauzwa.
Ndio.
Mali yenyewe ni hii hapa laptop. Bwana, hii ndugu yangu hii inauzwa na bei yake rahisi kabisa.
Mzigo nyuu.
Nikasema kabisa ningekuja ndugu yangu uweze kufanikisha bwana.
Ndio. Hapa haiwezi kufeli. Hapa imefika mahali pake. Kwa hii kazi yenyewe. Hii kazi yenyewe kaka. Inaendaje?
Hiyo chuma hiyo 300,000 imesimama.
300,000?
Yaani haipungue izidi hapo.
Hebu acha msiara bana. Unajua kuwa serious kaka.
Kwa hiyo 300,000 hapo imesimama hivyo kwa sababu gani unajua ndugu yangu? Mimi na mwamu wangu ameingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ndio maana anauza, sio kama anapenda. Ila bali shida zake ndio zimefanya auze kitu.
Basi hapa kaka hili limeisha. Mimi hapa nitaforce mteja nitauza ni 300,000 tu.
300,000 kaka izidi.
Hiyo limeisha.
Labda tu niulize, labda nitegemee jibu muda gani au siku ngapi?
Yaani haina siku kaka. Hiyo ngoja mimi nitakupigia Tutawasiliana, hiyo imeisha.
au sio? Nakuaminia jembe.
Au vipi?
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku. Chumbani kwangu mara sauti za ajabu, mara ndoto za kutisha nahisi chumbani kwangu.
Mke wangu, sikuwa na jinsi. Wewe unajua tangu niokote ile PC maisha yangu yamebadilika sana.
Haina jinsi. Ni bora tuirudishe tulipoitoa.
Sio kirahisi kama unavyofikiria mke wangu.
Halo? Wa, hivi inakuwaje mwanangu? Yaani mzigo nimeshakupa na hela bado hujatuma mpaka sasa hivi. Unasubiri nini ndugu yangu? Tuma hela. Hela za watu hizo, sio kwamba hela kila hela zitakazotumwa basi ni za kwangu. Wewe tuma hela hiyo. Halo? Sasa hizi? Ule mzigo wako nimeshauagiza tayari. Mimi mpaka saa 12 hivi asubuhi utakuwa umeshafika hapo. Na ila pesa utume kwa wakati. Mzigo utakapoingia tunaomba utume hiyo pesa yangu. Okay, sawa, usijali, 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 usijali. Safi kabisa, yani mzigo safi, nimehakikisha mpaka umepakiwa, mimi nimeondoka hapa. Hata mambo yako bana, kikubwa hela ingie, kikubwa hela ingie, si unajua kila kitu ni na kwa pesa. Mizigo mingine ipo, mizigo mingine ipo, ukitaka mzigo wote fresh tu, mizigo mbona ipo. Wewe tu mtafutie wateja huko, mizigo ipo, kuna laptop nyingi sana zinauzwa huko. Haya, haya, haya. Sawa bwana, usifeli sasa. Haya, poa. Ujaanze mambo yako ya kizamani haya. Haya.
Hivi kwa nini unapenda sana kuwasaidia wanawake?
Nilimwona mama yangu akiteseka kwa matusi na vipigo pasipo kupata msaada wowote. Nikajiahidi mwanamke yeyote nitakayempata kwenye maisha nitamfundisha kwanza kujitambua.
Aha, sasa leo ndo nimekuelewa. Ndo maana nakuita kungwi wa mwisho na chizi.
Ehe, bora ndugu yangu nimekuona. Yaani swala hivi Jadu nikuulize swali.
Uliza bwana.
Nimeukuna wapi mwanangu mpaka unikosee? Maana hapo umenikosea.
Hiyo laptop mimi nilikupa nzima. Kwa hiyo inamaanisha wewe ushaiharibu.
Nakwambiaje Jadu? Yaani ni bora ingeharibika. Mimi mashine yako inaleta majegeka. Hii kazi yako miausho. Yaani mwanangu anakaza ushirikina. Maana huu ni ushirikina. Haiwezekani mimi laptop ninaambia nifunike.
Nimeamini kweli hauna hela. Yaani siku zote tatu hizo ulizokaa mpaka sasa hivi ndo narudisha laptop yangu eti na manjegeka. Kwa hiyo nataka niambie tangu siku nilivyokupa umekagua leo. Yaani wewe umeishiwa pesa, kwa hiyo unaona bora unirudishie kwenye key hiyo hapo. Oh, akavi game mzigo wangu mimi nitembee zangu.
Au sio sina hela, si ndio? Shika uchawi wako.
Chai wangu.
Mtoto mdogo ushirikina. Angalia sasa kazi hiyo hapo uone. Jadu nakwambia kitu kimoja, naomba unisikilize. Tukiendelea hivi, mimi usiniletee kazi zako. Kabisa yani. Kutokana na nini najua wewe wawezekani kila siku tunafanya kazi lakini kazi hii mwanangu imeleta manjegeka na kuletea unaniambia mimi sina hela, si ndio? Sasa sina hela. Kazi yako manjegeka kaa nayo mwenyewe. Naona bahati leo nimekuja vizuri, bila hivyo mitamo ingetembea.
Mpige nani? Wewe nenda bwana. Ah, usinichanganye.
Jadu, acha ushirikina, wewe kijana.
Sasa ushirikiano akaja kwenye laptop. Hi. Huu vipi huyu?
Sukari ya warembo. Hivi unajua kwamba mla uliwa, mtenda utendewa? Hivi wewe unajikuta nani? Yaani mtaa mzima huu ndio umekuwa stori zako. Unajikuta nani wewe?
Mishukani.
Mishaukani, mtoto mdogo anapenda vitu vikubwa, utakufa dogo wewe. Acha ujinga. Hivi unajua wewe hizo ndevu zisikudanganye, wewe ni mdogo sana. Wewe ni jana mke hapa, afu unakaa nalo kaka. Hey! Hivi unajua usifanye jemedali? Hii dunia kaka, sijui unanielewa?
Unanitaka nini wewe? Mbona sikuelewi?
Mimi sitaki utumbo. Afu ukiniangalia mimi na yule sawa. Ukiniangalia mimi na yule sawa. Unachokifanya hacha. Ili ni onyo tu. Unaona wenzako sasa wanavyofanywa, na utakuja kufanywa kama hivyo. Jamani, kuna wanawake vipofu lakini sio wote. Dunia simama nishuke mimi. Kaa, hem nipishe.
Nisikilize. Hapa mimi ndipo nilipoiokota hii laptop.
Wapi?
Hapa.
Hapa? Kaka, mbona sehemu nyeupe hivyo uogope kuokota kitu kama hiko?
Ah. Hiyo imeshatokea tena. Alafu sikiliza. Hapa akijatuleta iko. Tufanye kilichotuleta.
Sawa. Haya, lakini kaka sio muoga. Wewe njia panda kama wewe unaokota kitu kama hiko hapa. Umeokota na begi?
Begi la kwangu hili.
Mlango wa majini, hey, mauzauza kila siku. Chumbani kwangu mara sauti za ajabu, mara ndoto za kutisha nahisi. Chumbani kwangu kuna misukule